Karibisha katika madhabahu hii ya Mungu. Nataka nikueleze juu ya habari ya kazi ambayo nilikuwa naifanya, kazi ya operator ambayo niliambiwa na Bwana, acha, muda umefika, imefika mwisho. Amen. Tuko tunafanya kazi ya Mungu, tunasambaza ujumbe wa Mungu, sawa. Madhabahu itasimama, hilo wala sina mashaka nalo, sina pressure nalo, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema, na Mungu akisema amesema. Amen. Lazima iwe. Amen. Ni kwamba nilikueleza kama mwezi wa 10 au 12 hivi kwamba kuna malaika mjumbe amekuja kuniambia kwamba sasa ujenge madhabahu, ujenge nyumba ya Mungu, ndio ujiandae kujenga nyumba ya Mungu. Nilikueleza hivyo, lakini kuna kitu ambacho sikukwambia, si ndio? Nisikize vizuri. Nilikuwa nimeshaambiwa, sawa, kwamba muda mrefu kama miaka 2 nyuma au 3 nyuma kwamba ikifika hapa hii kazi inabidi usimame. Yaani nishapewa ishara jinsi Mungu alivyosema na mimi na kunipa huo ujumbe wake. Kama nilivyosema ni kazi kumwelewa Mungu, sawa. Mungu akasema kwamba ikifika wakati huo hiyo kazi kuisha. Kwa hiyo mimi nikawa najua, sawa. Sasa malaika alipokuja, aliponijia kuja kuniambia jiandae, sawa, alikwisha niambia kwamba, aliniambia ujiandae kwa ajili ya kazi ya Mungu, sawa. Sasa ujiandae rasmi maana kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa kuwa hiyo kazi unaoifanya imefika mwisho, yani mwisho wake umefika, sawa. Wakati ananiambia hayo, manake ile kazi, ule uwezo, ile taaluma imehamishwa kwa mtu mwingine, imehamishwa kwa kijana ambaye nilikuwa nimemfundisha miaka ya nyuma huko, sawa, kama miaka 18, kama miaka 20 hivi mpaka sasa hivi, sawa, ndio amekabidhiwa huko. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajui, lakini atajikuta uwezo umekuwa mkubwa, tabia na maisha yale yamehamia kwake. Amen. Si umeelewa? Yaani ile maisha ya kikazi na nini na taaluma na uwezo na kila kitu vimehamishiwa kwake. Kwa mimi nimeshapewa maisha mengine, inaanza kazi nyingine. Amen. Maana nikwambia kuna siri kubwa sana kwenye kifo, sawa? Sababu niliona jinsi roho wa kifo anavyofanya katika mwili ili roho yako isiweze kurudi tena katika mwili. Niliona, sawa. Umeona vitu vingi sana. Nakwambia kwa sasa, nakwambia kwamba mtu anapokufa ile kazi yake ambayo ameitwa kuifanya duniani, awe alifanya au hakuifanya, inahamishwa kwa mtu mwingine. Yaani unapokufa wewe unaenda mbinguni au kuzimu, lakini kuna operation inafanyika ya siri ambayo wewe hujui juu ile kazi yako, kwa sababu si kuna operation ya siri ambayo ulikuwa hujui kwamba uletwa duniani kufanya nini, sawa. Hiyo operation inafanyika unapokufa, inahamishwa kwa mtu mwingine. Huko ni kwenye habari ya nini? Ya kifo, sawa. Kwenye habari kama hii ambayo nimekuletea sasa hivi kwamba muda umeshafika, hiyo kazi yako imeisha, sasa ni kazi ya Mungu rasmi. Amen. Kutoka mwezi wa kwanza nishatoka huko. Amen. Kila kitu kinaenda kwa mipango na kwa maelekezo maalum. Kwa nisingekuwa najua ningeendelea kung'ang'ana, alafu naenda unafanya vitu vinafanyaje, vinakuwa vinagoma bila mwenye kujua. Umeona? Yaani hata ningetoka sasa hivi nikasema nikatafute kazi sehemu nyingine, sawa, nikatafute kazi sehemu nyingine, haiwezekani.
Sababu nishaambiwa imeshafika mwisho. Je, nikuulize wewe ambaye unafanya kitu ambacho kilishafika mwisho, unaangania kufanya jambo ambalo lilishafika mwisho, unakuwa na maisha gani? Unakuwa na hali gani? Kila kitu kinaenda kwa wakati wake na kwa mipango yake. Mungu atakupa maisha, atakupa kazi ili kusaidie kwa wakati fulani, lakini muda wake utapofika au kusudi la Mungu kufanyika, basi lazima ufanye. Sawa. Namuona Daudi alikuwa anafanya kazi ya kuchunga. Sawa. Muda wake ulipofika akamsogeza kwa Sauli. Baadaye akawa nani? Akawa mfalme, ili amjengee nyumba Mungu, ili amjengee madhabahu Mungu. Amen. Si kila unaposema mtumishi lazima uwe na kanisa. Si kila mtumishi lazima uwe na kanisa. Kazi ya Mungu ina watu wengi sana. Mwingine ni tofali, mwingine ni simenti, mwingine ni chepeo, mwingine ni koleo, mwingine ni rangi. Yani kila mtu amesimama kwenye kifaa cha Mungu. Amen. Kwa inawezekana wewe kwenye kazi ya Mungu hapo umesimama kama kujenga nyumba ya Mungu, kujenga madhabahu ya Mungu. Sawa. Wewe umesimama kama kumlisha mtumishi wa Mungu. Haruni anaambiwa na Musa, watakuletea nawe watakuletea matoleo na sadaka, sawa, madhabahuni, nawe hicho ndicho kitakuwa nini? Chakula chako. Amen. Kwa hiyo wapo watu wa hivyo, sawa, na kuna watu ambao wewe ni bati kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Umeitwa ili ulete, ununue bati, ulete bati, sawa. Na kuna wewe ambaye upo, wewe ni mbao kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Yaani ndio kusudi la Mungu. Umeona Daudi, umeona Sulemani, wapo kufanya kazi ya Mungu. Amen. Sio manabii, ni watumishi. Manabii wapo, ni watumishi. Amen. Kwa hiyo na wewe si kila anayeitwa na Mungu lazima uache kazi. Inawezekana wewe nafasi yako ni ya utumishi tu wa kawaida wa kujenga nyumba ya Mungu. Amen. Unatakiwa mtumikie Mungu kwa kusapoti kazi ya Mungu, kwa kujenga nyumba ya Mungu. Unatakiwa mtumikie Mungu kama mtumishi wa Mungu katika eneo la nabii, la mchungaji, la mwalimu, katika eneo fulani. Hivyo ndivyo ilivyo. Amen. Kwa lazima usikize sauti ya Mungu inasema nini kwa makini, ili ujue unatakiwa kufanya nini. Amen. Sio kwa sababu umefanya uinjilisti miaka 5, sio kwa sababu umekaa kanisani miaka 5 unataka kulazimisha. Mwisho wa siku utaanza kuhubiri maneno laini, maneno mazuri, maneno matamu, wakati unayowahubiria wanaowasimamia kila siku madhabahuni wanafanya dhambi, wana machukizo yao, wamedopo nayo kanisani, lakini wewe bado unasema pokea muujiza, pokea uponyaji. Alafu Mungu anakuambia sikukutuma, umejituma. Sikukwambia, umesema. Kama ningelikwambia au kama ningelikutuma, ungekemea kwanza watu wangu dhambi yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo kwa taarifa hiyo ambayo nimekupa juu ya nini kilikuwa kinaendelea katika au nini kinaendelea katika kazi ya Mungu na juu ya kujenga nyumba ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.